Asifiwe sana na kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa uweza wake na matendo yake makuu katika maisha yangu. Asubuhi ya leo ni wakati nikiwa nasoma neno, Mungu akasema na mimi kwa habari ya maisha ya Esau pamoja na Yakobo. Tunaona kwamba Mungu aliachilia uzao kwa Rebeka baada ya muda mrefu kupita kwa kushindwa kupata watoto. Mungu aliachilia uzao kwa Rebeka juu ya Esau na Yakobo. Tunaona kwamba haya yalikuwa ni mataifa mawili kuanzia akiwa tumboni yalikuwa katika ugomvi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini licha ya ugomvi wao, tunaona kwamba Mungu bado alikuwa pamoja nao. Tunaona kwamba Yakobo alimdanganya Esau nduguye mpaka Esau akauza thamani ya uzaliwa wa kwanza. Lakini pia mbali na yote, bado Yakobo akishirikiana na mamaye Rebeka walimdanganya Isaka hadi Isaka akambariki Yakobo, ingali ya kuwa baraka zile zingetakiwa zimfate Esau. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kwamba katika hali yote hiyo, tunaona kwamba ni hali ambayo haikuwa ikimpendeza Mungu, lakini bado neema ya Mungu ingalipo juu ya watu hawa wawili, Esau pamoja na Yakobo. Tunaona hata baada ya Esau kugundua kwamba Yakobo amechukua thamani yake ya uzaliwa wa kwanza na pia akachukua baraka zake, tunaona hasira iliwaka juu yake, ndivyo alimwazia kwa ubaya nduguye, alitaka kumuua. Na Mungu alisema na Yakobo kwamba atoroke aende katika nchi ya utumwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini licha ya yote hayo, alienda katika nchi ya utumwa na akakutana na Labani, akamtumikia Labani ili aweze kupata wake. Alitumika kwa muda mrefu sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunajifunza nini katika maisha ya watu hawa wawili? Kwa Yakobo tunajifunza, unapokosea mbele za Mungu unatakiwa urudi kwa unyenyekevu, umsii Mungu akurehemu, umsii Mungu achie rehema zake kwako ili uweze kusonga mbele kama alivyoweza kusonga mbele Yakobo. Lakini baada ya kutumika muda mrefu Yakobo tunaona kwamba alifanikiwa kupata wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunajifunza nini? Tunajifunza tuwe watu wa uvumilivu na watu wenye subira. Kuna mambo mengi ambayo Mungu ametuahidia ni mazuri sana, lakini Mungu anatutaka tuwe ni watu wa subira na unyenyekevu na wavumilivu kama Yakobo alivyoweza kumnyenyekea Labani hadi akamtumikia kwa muda mrefu sana ili aweze kupata alichokuwa anakitaka. Kwa hiyo kwetu sisi leo, ili tuweze kufanikiwa au kupata kile tunachokitaka, lazima tuwe wanyenyekevu mbele za Mungu. Lazima tuonyeshe unyenyekevu hata kule tunakofanya kazi maofisini, kwa sababu unyenyekevu ndio njia pekee, unyenyekevu na uvumilivu ndio njia pekee ambayo itatuwezesha sisi kupanda katika kiwango kimoja kwenda kiwango chingine. Lakini tunapokosa unyenyekevu na uvumilivu, maana yake hatutaweza kutoka hatua moja kwenda nyingine, kama Yakobo alivyoinuliwa katika hali ile ya unyenyekevu na uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini baada ya hapo tunaona kwamba Labani alimtendea hila Yakobo, alimnyima haki yake ya utumishi wake. Tunaona hata mshahara wake alinyimwa, hakupewa kama inavyostahili. Na wako watu wengi ambao wako maofisini, haki zao zimenyimwa, haki zao hawatendewi haki katika ujira wao, lakini pia haki yao imenyang'anywa kwa sababu tu ya maslahi binafsi ya watu wale. Lakini asubuhi ya leo Mungu anasema kwamba Mungu anayaona yote ambayo unayoyapitia. Mungu anayaona yote ambayo unakutana nayo. Kikubwa anachotaka uwe mnyenyekevu, unyenyekevu, uwe mnyenyekevu, nyenyekea katika hali yoyote, whether umepewa haki yako au kupewa, Kuwa mnyenyekevu, kwa sababu unyenyekevu ndio hatua pekee ambayo itakutoa mahali pamoja kupeleka mahali pengine. Tunaona kwamba Yakobo, Mungu aliona kwamba hakuwa anatendewa haki, ndio maana baadaye baada Mungu alienda kuomba kwa Mungu. Tunaona kwamba malaika alimtokea akamwonyesha ndoto kuhusiana na wale kondoo pamoja na ng'ombe wenye mabaka baka na marakaraka pamoja na wenye madoa. Tunaona kwamba Labani alitaka kumtenda tena kwa ubaya, lakini Mungu aliingilia kati. Kwa hiyo baada ya uzao wa wale kondoo na ng'ombe wale na wanyama wale, tunaona kwamba kile alichokitaka Yakobo ndicho kilichotokea. Tunaona kwamba wale mifugo yote iliyokuwa imara au iliyokuwa na nguvu ndiyo Mungu alimsaidia Yakobo akaimiliki, na Labani akabaki na mifugo ambayo ilikuwa ni dhaifu. Kwa hiyo Mungu mwenyewe anaona, Mungu anaangalia, jicho lake liko kila mahali, anaona kwamba hii hichi unachotendewa sicho sahihi, hiki unachokipitia hakikustahili, lakini Mungu anayo sababu katika yote ambayo unapitia. Kwa hiyo unyenyekevu ndio uliomfanya Yakobo unyenyekevu na uvumilivu ndio uliomfanya Yakobo akaweza kumiliki mifugo mingi yenye nguvu dhidi ya adui zake. Lakini baada ya hapo tunaona kwamba Yakobo alikuwa akipewa maelekezo na Mungu, fanya hichi, nenda pale, jenga hichi. Lakini Yakobo pia alikuwa ni mtiifu. Kwa hiyo kitu chengine ambacho kitakufanya maisha, kitu ambacho tunajifunza katika maisha ya Yakobo ni kuwa mtiifu. Kuwa mtiifu katika kila agizo unaloambiwa. Mungu akisema nenda mahali fulani, nenda. Saa nyingine Mungu anaweza asiseme na wewe ana kwa ana kama alivyosema na Yakobo, lakini kupitia watu wake anaweza akasema na wewe. Kwa hiyo kikubwa unachotakiwa uwe mtii, kuisikia sauti ya Mungu na kuwa mtulivu ili kufanya mapenzi ya Mungu, na hiyo ndio njia pekee ambayo itakufanikisha kukutoa katika hatua moja na kupeleka hatua nyingine. Tunaona baada ya kupokea maelekezo, Yakobo alipewa maelekezo arudi kule kwa nduguye ili akalete upatanisho juu ya ndugu yake. Leo tunagombana na watu wengi, tunakosana na watu wengi, lakini je, tulishai kufikiria akilini mwetu kutaka upatanisho na juu ya wale watu ambao tumegombana nao, au ndo tumesema liwalo na liwe? Mungu hapendezwi, kwa sababu Mungu hapendezwi. Neno la Mungu nasema heri wapatanishi, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Kwa hiyo jaribu kumuomba Mungu, kumsihi Mungu akupe ile roho ya upatanishi ili uweze kupatana na ndugu yako, ili uweze kupatana na rafiki yako, ili uweze kupatana na jamaa yako na jirani yako, ili Mungu aendelee azidi kukubariki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona baada ya hapo Yakobo alizidi kuendelea na zile ahadi ambazo zilikuwa ni ahadi za baba yake na babu yake Isaka pamoja na Abrahamu. Ahadi zile zilimjilia Yakobo, na tunaona kwamba Mungu alimbadilisha jina akaitwa Israeli. Kwa hiyo Mungu akatamka kwamba ufalme na mataifa makuu yatatoka katika viuno vyake. Kwa hiyo tunaona kwamba katika mambo haya manne ni njia pekee au ni vitu pekee ambavyo vitatusaidia sisi kupata stahiki ambazo tunataka kupata kutoka kwa Mungu. Nitatoa summary kwa ufupi. Njia nimesema kwamba kitu cha kwanza tunachotakiwa tujifunze kwa maisha ya Yakobo, Yakobo alikuwa ni mnyenyekevu na mtulivu akisubiria ahadi ya Mungu. Lakini pia Yakobo alikuwa ni mtu wa toba. Alipogundua kwamba amekosea, alirudi kwa magotini kwa Mungu, akasali, akaomba toba na rehema. Hata alipomkosea ndugu yake alirudi, akatambua kwamba alimkosea ndugu yake, alirudi na kuomba msamaha. Lakini Yakobo pia alikuwa ni mtu wa kuisikia sauti ya Mungu, kufuata maelekezo, kila alichokuwa anaambiwa na Mungu. Ndio maana baraka zote zilimfuatia Yakobo. Lakini jambo la mwisho tunaona kwamba Yakobo alikuwa ni mtu aliyependwa na Mungu, lakini sio Ambaye amependwa na mama yake alimpenda sana. Hata Isaka pia alikuja nani, hata Isaka pia alimpenda Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hayo ni mambo makuu manne ambayo yatatusaidia au yatatuvusha kutoka ngazi moja kwenda nyingine. Mungu awabariki sana, niwatakie wakati mwema. Amen.